Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Moja ni kuelekea mechi yetu ya dabi. Tunaamini tarehe 8 watu wa Simba tuwe na imani kubwa kwamba tunaenda kupata matokeo, kwa sababu tuna timu ambayo tunaenda kufanya challenge na wachezaji wa Yanga, kwa sababu msimu huu tumesajili vizuri, tumeweka benchi la ufundi bora na viongozi tumerudi kuwa pamoja, pamoja na mashabiki tunarudisha umoja wetu na ushikamano, tofauti na msimu tulivyomaliza, tulimaliza vibaya. Tunaamini kwamba mechi ya kesho inaenda kutupa taswira nzuri ya kuelekea msimu mzima wa ligi. Tukikosa, tukipata ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na siku hiyo tumeamkaje siku yake. Lakini tunaamini kwamba tunachomulika sisi kama Simba kwa Elisasi, Elisasi ndo anaenda kuamua mechi ya kesho. Ajaribu kuamua mechi ya kesho kwa bila upendeleo, kwa sababu msimu ujao, msimu uliopita alifungiwa msimu mzima. Sasa msimu huu kafunguliwa, mechi ya kwanza ni dabi. Sasa arudishe heshima ya Elisasi kama mwamuzi. Sisi kama Simba tunaamini ana uwezo mkubwa na ana uwezo wa kuchezesha, na tunaamini Ndayiragije kwenye mechi ya Azam na Koti anaenda kuchezesha kama mwamuzi bora. Sasa tunapokuja kwenye mechi kama hii, waamuzi wawe wana uwezo wa kuchezesha mpira uliokuwa fair. Yaani ukiona una pesha, tuliza pesha, mechi ichezeshwe kwa amani na upendo. Sisi kama Simba, matokeo yote ndio matokeo ya mpira, na wenzetu matokeo yote ni matokeo ya mpira. Ndio tathmini yetu. Tulifungwa 5, hakuna aliyegombana na mtu, si mwamuzi sijui nani, lakini na kesho tunaamini mwamuzi, hata kama sisi tutafungwa goli nyingi au tutamfunga mtu goli nyingi, ni mwamuzi abalance mchezo kwa kuweka fair play. Tunaamini kwamba haya matokeo yaliyofungwa sijui nini sijui nini, sisi tunachoamini mwamuzi ni katikati. Ameweza akaambiwa kule hii akarudia akasema sirudii, nimeshaamini goli. Kwa mwisho wa siku tunaamini kwamba wana Simba wote twendeni uwanjani tuangalie mpira biliani, mpira uliokuwa bora, mpira wa South Africa tunaenda kuonesha kesho. Simba Day tukutane na Yanga, walikuwa Yanga wakubali. Simba Day tukutane, Yanga wakubali. Sasa Simba Day ni kesho, tunakutana na Yanga. Sawa jamani, Simba Day ni kesho. Mechi ya juzi ilikuwa ni mechi ya kirafiki tu. Simba Day, wale watu wa Simba, Simba Day ni kesho. Matamasha yote tumeshapamba sasa hivi kuelekea Simba Day. Simba Day ni kesho. Wewe wana Simba wote twendeni tukasherehekee Simba Day katika sikukuu iliyoanzishwa na Dalali.